Morning Pressure. Morning Pressure. Na hii ni sura ya dunia kitaifa. Matukio na habari zote kubwa tulizokukusanyia za kitaifa ziko hapa.
Na sasa msikilizaji, tuanze kumulika taarifa kutoka ndani ya mipaka ya taifa la Tanzania, ambapo serikali ya Tanzania imesema kuwa kwa sasa haina mpango wowote wa kufunga shughuli za uvuvi katika Ziwa Victoria. Hayo imebainishwa na waziri na naibu waziri wa mifugo na uvuvi Alexander Mnyeti wakati akizungumza ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha maswali na majibu. Katika kumulika kwa undani taarifa hii, mwandishi wetu Dennis Samora ametuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya siku kadhaa za mvutano kuhusu matumizi ya Ziwa Victoria, hali ambayo ilianza kuzua taharuki kwa watumiaji na hata wakazi wa karibu na ziwa hilo, serikali ya Tanzania imekuwa na utaratibu wa kusitisha shughuli za uvuvi katika baadhi ya maziwa yanayopatikana hapa nchini, ikiwemo Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Victoria. Kwa mujibu wa serikali, lengo la kufanya hivyo ni kulinda rasilimali za ziwani kama vile samaki ili kufanya shughuli za uvuvi kuwa endelevu. Kwa siku za hivi karibuni, kumekuwa na wasiwasi wa kufungwa kwa shughuli za uvuvi katika Ziwa Victoria. Wakati wa kipindi cha maswali na majibu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa jimbo la Ukerewe mkoani Mwanza Joseph Mkundi akataka kusikia kauli ya serikali kuhusu madai ya kufungwa kwa shughuli za uvuvi katika Ziwa Victoria.
Ziwa Victoria, hasa visiwa vya Ukerewe, kwamba kuanzia sasa muda wote Ziwa Victoria litafungwa. Je, serikali inaweza kutoa kauli kuondoa sintofahamu hii kwa wananchi hasa wa visiwa vya Ukerewe?
Wiki kadhaa zilizopita, wakati akifungua urejeshwaji wa shughuli za uvuvi katika Ziwa Tanganyika, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Ndugu Abdallah Ulega alisema kuwa miongoni mwa sababu zinazosababisha serikali kuchukua hatua ya kufungwa kwa shughuli za uvuvi ni pamoja na uvuvi haramu na uvuvi uliopitiliza. Hata hivyo, akijibu swali hilo kwa niaba ya serikali, naibu waziri wa Mifugo na Uvuvi Alexander Mnyeti amesema kuwa serikali kwa sasa haina mpango wowote wa kufunga shughuli za uvuvi katika Ziwa Victoria.
Serikali mpaka sasa haina mpango wowote wa kufunga Ziwa Victoria mpaka hapo itakapokuwa imesema baadaye. Kama kutakuwa na umuhimu wa kufunga Ziwa Victoria, serikali itafuata michakato yote na taratibu zote kuanzia chini mpaka juu, ili maamuzi ya kufunga ziwa yawe ni maamuzi ya wote na sio maamuzi ya mtu mmoja.
Ziwa Victoria limekuwa kimbilio la wengi, huku zaidi ya wakazi 200,000 wa mataifa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekuwa wakijipatia kipato kutokana na shughuli mbalimbali zinazohodhiwa na Ziwa Victoria.
Na msikilizaji, katika kuimulika taarifa hii kwa undani zaidi, imezungumza kwa njia ya simu na Jepta Machandaro, katibu wa chama cha wavuvi nchini Tanzania, na nimetaka kujua kwake baada ya kauli hii ya serikali, wao kama wavuvi wameipokeaje kauli hiyo?
Juzi tu kabla ya tamko lao la leo tumeongea nao tukawaambia hivi, jambo ambalo ni la msingi kabisa ni kutafuta chanzo kinachomaliza samaki Ziwa Victoria ni nini? Kama jibu lina, kila mtu anajua ni uvuvi haramu, kwamba samaki sangara wachanga wanazolewa wakiwa bado wachanga kabisa. Kwa mujibu wa sheria na kanuni, samaki aina ya sangara hapaswi kuvuliwa akiwa chini ya sentimita 50, ambao sawa karibu na kilo 2, yaani awe angalau amezaa mara moja, ndipo afanye nini? Avuliwe. Huo ndio uvuvi endelevu. Na kanuni na sheria inaruhusu kwamba kuanzia chanzo cha kuvuliwa kwa hawa samaki wachanga ambao hawajafikia hicho kimo ni uvuvi haramu. Kwenye masoko ambako samaki hawa wanauzwa katika njia ya haramu, wasimamizi wapo. Sasa wakulaumiwa ni nani? Sisi tunasema moja kwa moja, wale waliopewa dhamana ya kusimamia hii rasilimali ndio wavuvi haramu namba moja. Kwa sababu gani? Wavuvi wasimamizi hawa wako kila kata, kila wilaya, kila mkoa. Wanashuhudia samaki hawa wachanga wanauzwa kuanzia kwenye vyanzo vya uvuvi, wanaletwa miaroni au nchi kavu kutoka ziwani, wanauzwa wakiangalia. Hawa waliowaleta hao samaki wachanga, aidha kwa kutumia njia ya makokoro au kwa kutumia wavu, nyavu za dagaa au nyavu zinazoitwa gizagiza, manyamnyamu, timba, nyavu undersize, yote yako kwenye maeneo ambayo yako chini ya usimamizi wa fisheries au viongozi hawa waliopewa dhamana ya kusimamia hizi rasilimali. Sasa kwa nini umekuwa uvuvi ni endelevu? Serikali kwa upande mwingine ni kwamba wale walioajiriwa na serikali, wanaoiwakilisha serikali kwenye mavuvi, wanaoshirikiana na wavuvi haramu, tunawaondoaje kwamba hawa viongozi au wasimamizi si wavuvi haramu ikiwa wanashuhudia hivyo vitu vinaendelea? Na kwa taarifa ni kwamba ambazo tumekuwa tukieleza ni kwamba wanapata gawio ili kusimamia uvuvi huo haramu, na hilo gawio hatuelewi ikiwa kwa kweli linaishia kwao au linatoka nje ya mazingira yao kuwawezesha waliowateua kusimamia maeneo hayo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaona kwamba uvuvi haramu umekuwa endelevu kwa sababu wanaohusika si wale wavuvi wanaoenda ziwani kuvua hao samaki peke yao, bali na wale waliopewa dhamana ya kusimamia rasilimali hiyo. Sasa kwa kuwa limekuwa ni jambo endelevu, lazima tukubali kwamba uvuvi haramu unatia ndani na wale waliopewa dhamana ya kusimamia rasilimali hiyo wamejiingiza kwenye uvuvi haramu, aidha kwa uvuvi moja kwa moja kwamba nao wanazana hizo haramu, ama kwa njia isiyo moja kwa moja kwamba wameruhusu maeneo yao uvuvi haramu huo uendelee.
Na msikilizaji, tumemkaribisha siku ya leo, utamsikia kwa undani zaidi katika matangazo ya Sura ya Dunia jioni. Tumulike taarifa nyingine ambapo wasichana na wanawake wametakiwa kujitokeza na kushiriki katika zoezi la uchaguzi, hasa kwa kugombea nafasi kwa wale ambao wamekidhi vigezo ili kutafuta uwakilishi kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotazamiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu. Katika kumulika taarifa hii, mwandishi wetu Glory Nko ametuandalia taarifa ifuatayo.
Historia na ushiriki wa wanawake katika siasa na uongozi nchini Tanzania imejaa mafanikio na changamoto nyingi tangu uhuru, ambapo wanawake wamekuwa wakijitokeza katika chaguzi mbalimbali za ngazi za uongozi, lakini bado uwakilishi wao katika nafasi za uongozi ni mdogo ikilinganishwa na wanaume. Hata hivyo, jitihada zimeendelea kufanywa ikiwa ni pamoja na viongozi wa vyama mbalimbali kuwahamasisha wanawake pamoja na vijana. Kwa siku ya leo nimepata nafasi ya kuongea na naibu katibu mkuu wa chama cha CHAUMMA nchini Tanzania, Eugene Kabendera. Kubwa zaidi ni kutaka kufahamu namna ambavyo chama cha CHAUMMA kimejipanga katika kuwapa nafasi vijana pamoja na wanawake katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa serikali za mitaa, lakini pia vitongoji kwa mwaka huu wa 2024.
Sisi CHAUMMA tumesema kati ya jambo ambalo tumesema tutalipa kipaumbele ni wale wanawake watakaojitokeza kugombea. Tutawashawishi wanaume wawaachie waweze kuonesha kipaji chao. Mama anapokuwa kiongozi katika serikali za mitaa, tamaa yake ni ndogo, kazi yake pale ni kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo tunatoa kipaumbele kwa wanawake na tunawasihi Chama cha Ukombozi wa Umma tuko tayari. Pale atakapojitokeza mwanamke kuomba nafasi hiyo, tutawashawishi wanaume wasichukue fomu, basi na tutampa kipaumbele mwanamama. Na kwa vijana, labda niwaeleze kabisa, inawezekana wasione kwamba ni fursa sahihi ya kuwa viongozi katika nafasi za serikali za mitaa, na wengine pengine wanataka nafasi kubwa. Hakuna sehemu sahihi ya kuwatumikia Watanzania kama unapokuwa kiongozi katika serikali ya mitaa, katika serikali ya kijiji na kitongoji.
Na je, kwa upande wako wewe kama naibu katibu, unaona ni changamoto zipi au ni vikwazo vipi ambavyo jamii vinawekea vijana pamoja na wanawake katika swala zima la kugombea uchaguzi pale ambapo wanahitaji wao kuwa viongozi?
Ni swala la kasumba, ni swala la kasumba kwa sababu cha kwanza vijana wana upungufu wa rasilimali fedha, na bahati mbaya sana chaguzi zetu zimekuwa zikihusisha fedha kwa upande mkubwa sana. Lakini sisi tunawaambia kupanga ni kuchagua. Ukitaka uingie kwenye vyama ambavyo vina mlolongo mrefu, ni rushwa inatumika kutafuta viongozi, kazi ni kwako kijana, kupanga ni kuchagua. Lakini Chama cha Ukombozi wa Umma hakuna huo mnyororo, hakuna mlolongo huo. Ukija tutakupima na sifa zako, na hasa tutaangalia jamii na kukubali vipi. Kama unakubalika kwenye jamii, CHAUMMA tutakuteua uwe mgombea wetu na tutakunadi kwa wananchi. Wananchi ndio wanatakiwa waamue.
Na kwa upande wako wewe kama naibu katibu, unaona je sheria za uchaguzi kwa wanawake ni kandamizi?
Sasa hivi dunia ishakuwa ya kisasa, dunia ya WhatsApp, dunia ya Instagram, dunia ya Twitter, X, mambo yote yako hadharani, mifano ipo, hakuna sababu ya kuwa muoga wala kurudi nyuma. Inawezekana sheria zikawa kandamizi, lakini sisi tunawaambia wakina mama wapige moyo konde. Huu ni wakati wao, wajitokeze, na tunapinga na kukemea na tunalaani wale wote ambao wanakwenda kuvuruga uchaguzi. Kama kuna wizi tutashughulika nao kama wezi wengine wanaochoma moto mitaani.
watakaojaribu kuiba ushindi wa mtu wetu yote atakayeshinda.
Na kutokana na takwimu zinaonyesha kwamba katika uongozi huu wa sasa, yani serikali ya sasa ya mwaka huu, mawaziri pamoja na wabunge, lakini pia hata ngazi hizi za chini za serikali za mitaa pamoja na vitongoji, wanawake wapo kwa uchache sana. Lakini tumeona pia wabunge mbalimbali pamoja na mawaziri, lakini hata wewe naibu katibu wa Chaumma umejitokeza ili kuwahamasisha wanawake katika swala zima la kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Je, wewe kwa upande wako unaona muitikio katika uchaguzi unaokuja kwa upande wa wanawake utakuwaje?
Kimsingi mimi naona kuna nuru kubwa, na tunawasihi waje Chaumma kwa sababu sisi tumeshadhamiria, tuna dhamiri hiyo ya dhati kabisa kwamba kuhakikisha kwamba wanawake watakapojitokeza tuko radhi tupitishe 60% wanawake waweze kugombea, kwa sababu tunaamini wanaweza kufanya vizuri zaidi.
Ni taarifa ya msikilizaji ya mwandishi wetu Glory Nko. Tumulike taarifa nyingine. Tafiti zinaonyesha kuwa watu wanaoingia katika msongo wa mawazo mara nyingi ni pindi ambapo wanashindwa kufikia malengo yao, lakini wasaikolojia wanasema kuwa bado kuna nafasi ambayo mtu anaweza akaitumia ili kuweza kuleta furaha katika maisha na kubadilisha mtazamo na hali ambayo anakuwa nayo katika wakati fulani. Msaikolojia Robert Luisa tumezungumza naye na tukitaka kujua kwamba mtu ambapo anakuwa katika hali kama hiyo ni nini ambacho anatakiwa kufanya ili kuweza kupata furaha katika maisha, na hapa anasema.
Changamoto sio sababu ya kukata tamaa. Badala yake nafikiri changamoto zinapaswa kumpa mtu hamasa ya kujiuliza vizuri na kufanya vizuri zaidi. Jambo la pili, mimi nakumbuka nikiwa mdogo sikuvaa viatu mpaka nimemaliza darasa la 7. Sasa hivi kuna umaskini na kubali, lakini hatuna umaskini kama wa miaka 20, 30 iliyopita. Sasa hivi tumeongezeka kwenye uso wa ardhi. Tumekuwa wengi, ardhi haiongezeki, sisi tunaongezeka. Lakini hata hivyo Tanzania bado tuna ardhi za kutosha. Ndiyo, inawezekana hujapata ajira. Tanzania ajira zinaweza zikawa ngumu, lakini kazi zipo za kufanya. Lakini mambo haya yote yanahitaji mtu anayefikiria kwa kina na akafanya maamuzi sahihi katika kuishi katika ulimwengu wa sasa. Kwa sababu hiyo, mimi nataka kukubali kwamba ndiyo tuna umaskini, lakini tuna nafuu ukitulinganisha sisi na nchi nyingi za Kiafrika. Sasa kawaida katika saikolojia hatupendi watu kujilinganisha, lakini kila mtu angetazama uwezo wake alio nao na mahali alipo na fursa alizo nazo ili aweze kujikwamua katika matatizo yaliyopo. Kwa hiyo tunapojiacha na kuyasikitikia matatizo tuliyonayo badala ya kuyafanya yawe mbinu ya kutusaidia, mimi nafikiri tunaweza kubadilika. Na kubadilika huku kunahitaji elimu, mimi naelewa. Lakini sasa hivi tuna wasomi wangapi? Elimu ipo. Bahati mbaya watu ambao wanasema maisha ni magumu ni wasomi. Na mimi ningetamani kwamba tutafute tulivyo navyo. Vilivyo tuzunguka ni vingi kuliko vile ambavyo hatuna.
Mtu ambaye anakusikiliza pengine atajiuliza kwamba aanzie wapi kutafuta hivyo ambavyo anavihitaji, ama aanzie wapi ili kuhakikisha kwamba anajikwamua kutokana na changamoto ama msongo ambao anaweza akawa anaupitia juu ya hali fulani ambayo inamkuta.
Anza mahali ulipo. Anza leo kwa muda uliopo leo. Wewe sio ng'ombe. Mungu alikupa kipaji cha kufikiri na kuona. Sasa haya unaweza ukafikiri mimi nayasema kama ni nadharia tu, lakini watu wengi ambao wamejikomboa ni wale watu waliojitahidi na kubadilisha maisha badala ya kubadilishwa na maisha. Mtu ana kile anachokitafuta katika maisha. Mimi labda ninachokitafuta sicho wewe unachokitafuta. Wewe ni mwandishi wa habari na mimi ni msaikolojia. Katika haya mambo mawili unaweza kutumia uandishi wako wa habari na ufahamu ulionao kutoka katika uandishi wa habari, na mimi nikatumia yangu ya saikolojia na jinsi ilivyo nikabadilisha maisha yangu. Mimi nafikiri tuanze mahali tulipo na tuanze sasa.
Wengi wanajiuliza kwamba chochote ambacho anataka kufanya kinahitaji mtaji. Pengine kwenye haya ambayo unayazungumza hapa yanahitaji mtaji huo.
Mtaji mkubwa ni akili ya mtu. Kuna mtu kwa mfano, Kuna mtu ananunua kilo 3 za dagaa, anazipanga kwenye mafungu, anaziuza kwa sababu zinahitajika. Lakini kuna mtu ambaye anakaa. Mimi namshukuru Mungu, Mungu namshukuru. Sasa hivi nina miaka 72 ya umri. Mara nyingi utakuta kijana anakuambia, mzee unisaidie, sijanywa chai leo. Mimi mzee nimsaidie huyu kijana. Tatizo ni nini? Mikono anayo, akili anazo. Mimi nafikiri mitaji inatafutwa na inaweza kupatikana. Mtaji mkubwa ni akili ya mtu aliyonayo na kuangalia fursa alizo nazo zinazomzunguka. Huenda kinachohitajika ni shilingi 1,000 au 10,000, sio milioni za hela. Lakini lengo kama lipo, mtu akianza na shilingi 10,000 atafika hata pa mamilioni 50, 20. Na watu wengi walio na mali leo wakikwambia walivyopita mpaka wakapata mali, ni wachache ambao walizikuta mali zimerundikwa. Wengi waliozikuta zimerundikwa hawakuwa na uwezo wa kuziendeleza, lakini wachache walioziendeleza, zilizopo walizonazo, wamebadilisha maisha.
Na msikilizaji, ni msaikolojia Robert Luisa huyo ambaye anatuwekea tamati katika matangazo asubuhi ya hii leo, na umetuandikia ujumbe kupitia nambari ya simu 0742124021, nasi tunasoma ujumbe ambao umeandika asubuhi ya hii leo.
Tuanze na ujumbe hapa ambao umetufikia mapema mapema kabisa katika wasaa huu. Anasema kwamba ni mjukuu wa Buzula, Philibert Juma Daudi, balozi wa media kanda ya Ziwa, akiwa anatoka pale Mriti Ukerewe, Tanzania. Anasema tunasafiri pamoja hadi tamati wa kipindi bila kumsahau mke wake Mama Sevelini. Ameandika hivyo katika ujumbe wake. Ujumbe mwingine ambao umetufikishia asubuhi anasema Silvester Natali sitoka Mkuyuni, tupo pamoja na wapata sana Samuel John na Martin Nyoni. Amemaliza hivyo katika ujumbe wake ambao ametufikishia hapa. Mwingine anasema ni kweli wateule wa rais wanampombaza mama, kila anachofanya wanasifia na kusifia kupitiliza nako asema ujinga wapunguze kusifia. Amemaliza hivyo katika ujumbe wake ambao ametupenyezea hapa. Ujumbe mwingine anasema viongozi wakuu wa Afrika na washauri kuwa viongozi wa vyama vya upinzani sio maadui zenu, ila ni watu wanaoonyesha wapi panavuja ili mzibe. Tusiendelee kuwaona. Angalia Rwanda, Tanzania na Uganda. Bobi Wine anapigwa utafikiri mtoto mdogo. Nyie polisi mnatumika vibaya na viongozi wakuu wa kuwapiga wapinzani, sio kazi mliopewa. Ni Mesha Kiaya kutoka Nyaburugoya akiwa ameandika hivyo katika ujumbe wake ambao tupenyezea hapa. Ujumbe mwingine anasema hivi, jimbo la Nyamagana kuna mbunge kweli au amestaafu?
Mbunge yupo.
Mbunge yupo, mbunge yupo.
Yupo.
Ujumbe mwingine ambao umepata nafasi ya kutufikia hapa anasema serikali ya CCM kiukweli inatukatisha tamaa wanachama wake viongozi. Anasema viongozi ni futui tupu, sarakasi mazingaombwe ni Ngosha Shegera Shigulu. Ameandika hivyo katika ujumbe wake ambao umetupenyezea asubuhi hii. Ujumbe mwingine hapa anasema serikali ya CCM kiukweli tayari amekwisha kupitia ujumbe kwa Kingosha huko umejirejelea tena. Afrika sio ya kuonea huruma kama viongozi wake wanavyosema. Hiyo ni mtazamo wao wa kuona wa kukosa maarifa na kushindwa kuzungusha talanta na kubaliana na uko kuomba. Kuna bara lenyewe rasilimali lenye rasilimali nyingi duniani kama Afrika. Watadaiwa na Mwenyezi Mungu siku yake ya madai. Mama Albinus wa Nyaburugoya akiwa ameandika hivyo katika ujumbe wake umetupenyezea hapa. Ujumbe mwingine anasema mbunge wa wilaya Nyamagana kweli kikao cha mtaa wa Shadi alisema ameomba pesa za rais milioni 300 na amepewa pesa hizo, ziko benki kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Shadi. Pesa hizo kama kweli ziko benki zina miezi 4, kama hizo pesa zipo ni nini shule haijengwi? Au usemi ukiwa mwanasiasa uwe muongo, au hizo pesa zimebadilishwa matumizi, zimesubiri kampeni? Petro kutoka Luchelele ameandika hivyo katika ujumbe wake ambao umetupenyezea hapa. Anasema mbunge aliwaahidi kwamba kuna milioni 300 amepewa na tayari zipo benki kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Shadi. Sasa naona sasa tangu ameambiwa hivyo miezi 4 hajaona tamawe yakiwa amemwagwa, aone mafundi wakiwa wapo eneo la kazi, wapo site, nasema wapo site mafundi.
Kwa site.
Site. JK wa California Nyegezi tunasema kuwatambua viongozi wanaoendeleza matukio ya chama katika chaguzi ni sawa na kuvikimbia vivuli vyao. Chama kiombe ridhaa kwa wananchi, huo ndio uungwana. Ameandika hivyo katika ujumbe wake ametupenyezea hapa. Ujumbe mwingine anasema Luhaga Mpina alikuwa waziri mwenye maono kwa rasilimali za ziwa. Shida nchi hii ukiwa mkweli ukasimamia sheria unakuwa ni maadui wengi wa kuharibie. Hawa waliopo sijaona usimamizi wa kuzuia wavuvi haramu. Wavuvi haramu kama umeruhusiwa na hao viongozi semeni. Anasema uvuvi haramu kama umeruhusiwa na viongozi ni semeni, kutoka Luchelele, akiwa ameandika hivyo katika ujumbe ambao amepata nafasi ya kutupenyezea hapa.
Nilikuwa naongea na katibu, anasema moja kati ya mkakati wa serikali kupambana na uvuvi haramu taanza kutumia droni na rada. Sasa katibu sasa unacheka nini? Sasa kwenye drone na kwenye rada. Katibu anasema kwamba
Kuna kazi moja naifanya mkoa mmoja hivi. Kwa kuwa sijaimaliza kazi hiyo, naomba niiweke kwenye mabano.
Katibu
Ilifika sasa kwenye hatua ya kutumia iko ambacho katibu anasema anataka kukitumia.
sasa katibu yeye mwenyewe akaguna akasema ukiwa na doria Ukerewe uvuvi haramu unafanyika Mswahili. Unafikaje haraka? Sasa labda wanawasiliana, lakini ngoja tuone, inaweza ikawa na ufanisi mkubwa kwa sababu kila kitu kinawezekana.
Matumizi ya teknolojia
Saizi bana, wananchi wanasema viongozi kwenye simu hawapatikani, wameseti simu zao zinatumika muda wote.
kwamba ukipiga simu inatumika tu.
Inatumika muda
Hizo bwana naongea muda wote. Wewe bwana muda wote huyo anaongea.
Sasa anasema viongozi wameseti simu kwamba muda wote inatumika, anasema wanakutana
Inatumika. Alafu ana namba nyingine. Ana namba nyingine ambayo ukipiga unampata.
unampata.
Na ana watu wake ambao wana hiyo namba.
Sasa naona shida. Mimi nina ahadi moja tu. Si nilikuwepo kwenye mkutano nishasema uwanja wa Nyamalango taleta greda. So unajua alisemaje mheshimiwa? Kwa mfano uwanja wa michezo tukipita tu kesho greda linakuja wiki ijayo, tunakwangua watoto wetu wanacheza. Hey!
Kaka nauli shangilia.
Sasa si watu, mimi si nimeenda kuchukua habari hapo.
Ukapiga makofi.
Mimi hapo nimeenda kuchukua habari. Sasa nasikiliza, mimi sina kuwa naangalia. Sasa kwenye ile mikutano wakati fulani ukienda, wananchi wakiwaambia wanasema unaweza ukawapiga watu makofi. Mbona wanadanganya wananchi? Kitu ambacho hakiwezekani.
Unapata jazba ghafla. Asanteni kwa kutupa elimu kutambua nchi yetu katika mambo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Radio Sauti mnasema mnamaanisha uzalendo wa kweli. Julius Kiaruzi kutoka Mkuyuni Mwanza ameandika hivyo katika ujumbe ambao umetupejezea hapa.
Ngoja tupate ujumbe twende nje ya mipaka.
Unapoumwa na kichwa, unasikia ni kama nyundo inapiga kichwani mwako. Unahitaji Action. Action ina dawa tatu maalum za kutuliza maumivu haraka na kukomesha nyundo hizo. Action.
Dawa bora kutoka Beta Healthcare.
Maumivu yakizidi, mwone daktari.
Morning Pressure, Morning Pressure. Na hii ni sura ya dunia kimataifa. Hapa unapata habari zote kubwa katika anga za kimataifa, matukio na habari zote kubwa kutoka katika vyombo mbalimbali vya kimataifa ulimwenguni kote, tumekukusanyia hapa.
Nam, shukrani sana kutoka studio nambari 1. Hii ni Sura ya Dunia Kimataifa, wasaa kutizamia taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Kwa niaba ya wote utakaowasikia, jina langu ni Adam Mbilinyi. Na machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo ni pamoja na mkutano baina ya China na nchi za Afrika FOCAC unatarajiwa kutamatika hii leo. Papa Francis pamoja na imamu mkuu wa Indonesia wahimiza juu ya kulinda dunia. Rais wa Urusi Vladimir Putin kumuunga mkono mgombea urais wa Marekani Kamala Harris.
Msikilizaji, unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu 0742 12 40 21. Lakini pia unaweza kushiriki nasi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, YouTube, X na Threads. Tunapatikana kwa jina moja tu la Sauti Digital. Facebook andika Radio Sauti 96.1 FM.
Sura ya Dunia Kimataifa.
Na sasa tuanze uchambuzi wa taarifa zetu tukianzia hapa barani Afrika ambapo mkutano wa nchi za Afrika nchini China unatarajiwa kutamatika hii leo, huku Rais Xi Jinping kutoa msaada wa dola za Kimarekani milioni 50 kwa miaka mitatu ijayo. Hayo yamejiri mara baada ya nchi zaidi ya 50 kukutana katika mji wa Beijing nchini China kujadili uhusiano, ushirikiano na maendeleo baina ya pande hizo mbili. Mwanahabari wetu Emi Mahela ametuandalia taarifa ifuatayo.
Xi Jinping amesema katika mkutano huo kuwa zaidi ya dola bilioni 50 zitakuwa za mkopo huku takriban dola bilioni 11 zitatolewa kama ruzuku. Xi Jinping ameeleza kuwa China itashirikiana na bara la Afrika katika shughuli za viwanda, utunzaji wa mazingira pamoja na usalama wa mataifa ya Kiafrika. Hata hivyo, rais huyo amesema China haitaki maslahi binafsi barani Afrika na hatua zote zilizochukuliwa katika kilele cha mkutano huo wa FOCAC zinalenga kuleta maendeleo katika nchi za Kiafrika.
中非友好穿越时空，本着 真实 亲诚理念，携 手 前变 局中肩并 肩手 拉手，坚 定捍卫彼 此 正当权益。
Taifa la China limekuwa likisonga mbele bega kwa bega sambamba na katika hali ya uaminifu. Tumesimama kwa pamoja katika kulinda haki zetu za msingi na kukua kwa pamoja katika masuala ya kiuchumi na kuleta faida mabilioni baina ya Afrika na China.
我 们在 经济全 球化大潮 中强 筋骨、壮体魄，累 累硕果惠及中非 亿万百姓。
Kwa pamoja inabidi tupambane na majanga ya asili pamoja na magonjwa ili kutengeneza historia nzuri baina ya urafiki wetu.
我 们在 大 灾大疫 面前同甘苦共 拼搏，书写 了一个个中非友好的感人故事，树立了新型国际关系的典范。
Na daima tumekuwa tukihimiza kusaidiana ili kuwa mfano wa ushirikiano bora wa kimataifa.
Katika hatua nyingine, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amekanusha madai ya kuwa serikali ya China inatoa mkopo wa msaada kwa lengo la kudidimiza Afrika katika madeni. Akizungumza na waandishi wa habari, Ramaphosa amenukuliwa akisema hana dhana kuwa serikali ya China inawekeza Afrika kwa nia ya nchi hizo kuishi katika madeni. Akizungumza, rais huyo ameongeza kuwa lengo kuu la nchi za Kiafrika kushirikiana na China na kunufaisha Afrika kiuchumi. Ikumbukwe kuwa mkutano wa nchi za Afrika na China FOCAC umekuwa ukifanyika kila baada ya miaka mitatu tangu kuanzishwa kwake mwaka 2000, na mkutano huo unaotamatika hii leo ni mkutano wa 9 ulioanza tangu Septemba 4 hadi Septemba 6.
Asante sana Emi Mahela kwa taarifa hiyo. Kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis pamoja na imamu mkuu wa Indonesia Nasruddin Umar wametoa wito kwa watu wote ulimwenguni kuachana na migogoro ili kuilinda dunia. Kauli hiyo imetolewa siku ya jana katika mji wa Jakarta huko Indonesia, ambapo Papa Francis alikuwa katika ziara yake. Mwanahabari wetu Steven Kianzi anaeleza zaidi.
Katika ziara hiyo, Papa Francis ametia saini tamko la pamoja na imamu mkuu wa kanisa hilo linalohusu kudumisha utu wa binadamu pamoja na kuhimiza utangamano wa dini. Papa Francis akiongea na watu waliokuwepo katika msikiti wa Istiqlal na kusema kuwa watu wote ni ndugu na waumini walio njiani kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Papa huyo katika ziara yake pia amekutana na viongozi wa dini sita nchini Indonesia na kuongeza kuwa binadamu wanakabiliana na mgogoro mkubwa unaosababishwa na vita. Azimio hilo limebainisha dini mara nyingi hutumiwa na kusababisha mateso kwa wengi katika ulimwengu unaozidi kuwa na vurugu. Sanjari na hayo, mkutano huo umelenga mabadiliko ya tabia nchi, ambapo Papa Francis ameeleza matumizi mabaya ya rasilimali yameleta athari ikiwa ni pamoja na mifumo ya hali ya hewa isiyotabirika. Ziara ya Papa Francis inalenga kuzunguka eneo la Asia Pasifiki, wakati nchi ya Indonesia ikiwa ni nchi iliyokuwa ya kwanza kufungua ziara hiyo, ikiwa ni mojawapo ya jitihada zake za kujenga madaraja kati ya dini mbalimbali tangu kuchaguliwa kwake mwaka 2013. Indonesia ndio nchi yenye Waislamu wengi ulimwenguni na 3% tu katika nchi hiyo ndio Wakatoliki, lakini pia Indonesia ina dini sita zinazotambulika rasmi ambazo ni Waislamu, Uprotestanti, Ukatoliki, Ubudha, Uhindu na Ukonfyuzimo.
Nam, tuendelee na uchambuzi wetu na sasa tuelekee huko Ujerumani ambapo waziri mkuu wa mambo ya nje ya Ujerumani Annalena Baerbock amesema kuwa taifa la Ujerumani linatarajia kutoa msaada wa kifedha euro milioni 50 huko Gaza baada ya safari yake katika ukanda huo. Waziri Annalena ametoa tamko hilo wakati alipokutana kwenye mkutano baina yake na waziri wa mambo ya kigeni wa Jordan Ayman Al-Saad siku ya jana Alhamis. Na mwandishi wetu Michael Madaka ametuandalia undani wa taarifa hii.
Waziri Annalena Baerbock amesafiri kwenda Riyadh kwa ajili ya mazungumzo ya mezani kuhusu hali tete inayoendelea huko Mashariki ya Kati. Katika ziara hiyo, Annalena ametembelea nchi ya Jordan na pia anatarajia kwenda nchi ya Israeli na Ukingo wa Magharibi ili kushinikiza mazungumzo ya kusitisha mapigano na kuachia huru kwa mateka waliosalia huko Gaza. Pia malengo ya msaada huo wa Ujerumani ni kutatua changamoto zinazowakabili wa Palestina, mojawapo ni uhaba wa chakula na huduma nyinginezo za msingi. Aidha, kwa mujibu wa shirika la habari la Palestina Wafa, limeripoti kuwa inakadiriwa kutokea vifo vitano katika mji wa Buti uliopo katika ukingo wa magharibi mwa Tubas. Wakati hayo yakijiri, kwa upande wa jeshi la Israeli limesema kuwa limetekeleza mashambulio katika eneo linalokaliwa na ukingo wa magharibi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Palestina limeripoti kuwa vifo takribani 5 vimetokea katika ukanda wa Gaza. Hiyo ni kutokana na shambulio lililofanywa na Israeli katika ukanda wa magharibi mwa Gaza hata kupelekea kutokea kwa vifo hivyo.
Rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kumunga mkono mgombea wa urais wa chama cha Democratic Kamala Harris katika uchaguzi utakaofanyika Septemba 9 ya mwaka huu. Hayo yanajiri huko rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akitarajia kuhudhuria kambi ya anga ya Marekani Ramstein magharibi mwa Ujerumani leo kwa ajili ya kuomba msaada wa silaha. Mwanahabari wetu Daniel Samueli ana taarifa zaidi.
Rais wa Urusi Vladimir Putin jana katika kongamano la kiuchumi mjini Vladivostok amesema Moscow ipo tayari kumuunga mkono makamu wa rais Kamala Harris katika uchaguzi wa urais utakaofanyika Septemba mwaka huu nchini Marekani. Putin ameongeza kwa kusema kuwa muhimu zaidi Harris ni chaguo la watu wa Marekani na sio kile ambacho Urusi inafikiria, na mwisho kumtania kuwa akiwa rais Harris hataiwekea vikwazo zaidi Urusi.
Chaguo letu la kwanza ni kaimu rais wa Miss Biden ambaye yupo mbioni katika uchaguzi. Mimi na wafuasi wangu wote tutamuunga mkono Miss Harris. Hiko ndicho tutakachokifanya na tutamuunga mkono.
Kutokana na mazungumzo hayo, msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa la Marekani John Kirby alimjibu Putin na kusema kuwa anapaswa kuacha kuzungumzia uchaguzi wao na hapaswi kuonesha kuwa amesimama katika upande wowote. Katika hatua nyingine, Rais Putin ameongeza kwa kusema kuwa lengo lake kuu nchini Ukraine baada ya takriban miezi 20 ya mapigano ni kuliteka eneo la mashariki mwa Donbas na kudai kuwa mashambulizi ya Kursk ya Ukraine yamefanikisha hilo. Sanjali na hayo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky leo anatarajiwa kuhudhuria kambi ya jeshi la anga ya Marekani huko Ramstein, magharibi mwa Ujerumani, huku dhumuni la kuhudhuria kambini humo ni kuomba msaada wa kijeshi wa magharibi katika vita dhidi ya vikosi vya Urusi. Aidha, maombi ya Zelensky yatajumuisha uwasilishaji wa silaha mpya kama vile makombora ya masafa marefu na mifumo ya ulinzi wa anga kwa upande wa Ukraine. Hata hivyo, mkutano huo utafanyika kwa usimamizi wa kikundi cha mawasiliano cha ulinzi cha Ukraine kinachojulikana kama Ramstein, ambacho kinaunganisha zaidi ya nchi 50 zinazounga mkono Ukraine dhidi ya Urusi.
Asante sana Daniel Samueli kwa kutamatisha uchambuzi wa taarifa tulizokuwa nazo kwa siku ya hii leo. Msikilizaji, hadi kufikia hapa hatuna la ziada katika matangazo ya Sura Dunia Kimataifa kwa asubuhi ya hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya kutoka studio nambari 2, langu jina ni Adam Belinyi. Na sasa nirudishe matangazo haya kutoka studio nambari 1 kuendelea matangazo ya Morning Pleasure.
Morning Pressure. Na sasa ni katika michezo. Michezo yote imekusanywa hapa. Matokeo yote ya michezo yamekusanywa hapa. Habari zote kubwa za kimichezo, kitaifa na kimataifa tumekukusanyia.
Na msikilizaji, na sasa tuelekee katika viwanja vya michezo. Yapo mengi ya michezo ambayo yamegonga vichwa vya habari, na kubwa zaidi ni michezo ambayo imepigwa barani Afrika ya kutafuta nafasi ya kwenda katika fainali za kombe la mataifa mwaka 2025.
Katika kundi A, Tunisia wao waliilaza Madagascar kwa bao 1-0, wakati kundi B Afrika ya Kati wakailaza vilivyo Lesotho kwa bao 3-1. Katika kundi A, Algeria na Equatorial Guinea, Equatorial Guinea akakubali kulala kwa bao 2-1. Angola akailaza Ghana bao 1-0. Eswatini wao wakakubali kichapo kutoka kwa Guinea Bissau kwa bao 1-0, wakati Congo wakailaza Sudani ya Kusini bao 1-0. Katika kundi L, Malawi wakakubali kichapo kwa nyumbani kutoka kwa Burundi kwa bao 3-2 katika michezo ambayo ilipigwa hapo jana.
Hiyo ni michezo ya hapo jana, lakini kulikuwa na mashindano ya UNAF na hii ni kwa wasichana chini ya miaka 17 kule nchini Tunisia, ambapo timu ya Tanzania ya wanawake ilipata ushindi wa magoli 5-3 dhidi ya Morocco, na magoli yakifungwa na Mwatima Mwarabu alifunga magoli mawili hapo jana. Yasinta Joseph Mitoga akafunga goli moja na Winifrida Gerard akafunga magoli mawili, na Tanzania ikapata ushindi wa magoli 5-3 katika mchezo wa hapo jana, na hii ilikuwa ni nzuri zaidi kwa timu hii ambayo inaendelea kuwakilisha vizuri kwa upande wa taifa la Tanzania. Lakini kwa TDS ikiwa ni Development Tournament mwaka 2024 ambayo yanafanyika kule Abidjan, Ivory Coast, Afrika Kusini walicheza na Tanzania na dakika 90 ilikuwa ni 1-1, lakini katika mikwaju ya penati Tanzania ilifungwa mikwaju 4-3, na hivyo matokeo yakakamilika kwa hatua hiyo. Na hii ni katika mashindano ya TDS ikiwa inajumuisha Development Tournament kwa vijana. Sasa hii ni moja kati ya mashindano ambayo yatatupatia vipaji hapo baadaye.
Katika UEFA Nations League mambo yakawa mambo. Cristiano Ronaldo akaandika bao lake la 900 dakika ya 34 ya mchezo na kumfanya kuandikisha historia yake nyingine mbele ya Croatia wakiwalaza kwa bao 2-1 katika mchezo wa kundi A. Wakati mchezo mwingine wa kundi A ni Scotland wakiwa nyumbani wakakubali kichapo cha bao 3-2 kutoka kwa Poland, na mchezo mwingine ukawa ni Denmark wao wakailaza Switzerland bao 2-0. Serbia na Spain wakaenda 0-0, wakati Azerbaijan wakalazwa na Sweden bao 3-1. Estonia wakakubali kichapo kutoka kwa Slovakia kwa bao 1-0, wakati Belarusi na Bulgaria wao wakaenda suluhu bin suluhu, hakuna aliyeweza kuzifumania nyavu za mwenzake. Na Ireland ya Kaskazini wao wakailaza Luxembourg bao 2-0. San Marino wakailaza Liechtenstein bao 1-0 katika mchezo ambao walipata nafasi ya kupigwa hapo jana.
Ronaldo alizungumza kwamba inamchukua vigumu sana, ni kwamba anafanya kazi kwa kiasi kikubwa kila siku ili kuweza kuendelea kuwa katika kiwango alichopo, na nikapenda zaidi kauli yake kwa sababu alisema kwamba only I know how hard it is work to I mean how hard it is to work every day to score your goals. Sasa wakati anazungumza hivyo anaendelea kuwapa hamasa vijana kwamba ni kwa namna gani
Amekuwa akisisitiza sana swala la nidhamu kwenye kila jambo analolifanya.
sasa
Amekuwa akihubiri sana nidhamu na kuwekeza muda, sema kuwa na kipaji pekee, lakini kama ukiwekezi kwa ajili ya kukiongezea thamani kipaji chako, kinaweza kisiwe na maana yoyote ile.
ni kuwekeza kwenye kipaji. Twende katika mada tata asubuhi ya leo, msikilizaji.
Morning Pressure, mada tata. Mada tata. Ndiyo, hii ni mada tata.
Chama cha Democratic Party nchini Tanzania ni miongoni mwa vyama vya siasa vilivyojipambanua kutokana na sera zilizovuta hisia za wafuatiliaji wa siasa nchini Tanzania, zaidi kwa sera zake zilizonadiwa wakati huo na kiongozi wa chama hicho hayati Christopher Mtikila. Lakini kwa hivi sasa chama hicho bado kingali kikifanya shughuli za siasa nchini Tanzania. Leo nimemkaribisha John Philip Fumbo, mwenyekiti wa chama cha Democratic Party nchini Tanzania. Na zaidi siku ya hii leo, msikilizaji, tutamulika juu ya kufifia kwa chama hicho hasa katika harakati yake mashuhuri ya kupambana na vita dhidi ya mafisadi ndani ya taifa la Tanzania.
Na katika kumkaribisha siku ya hii leo Bwana John Philip Fumbo, msikilizaji, kwanza nimetaka kujua kutoka kwake kwa nini chama cha Democratic Party nchini Tanzania hakizungumzi sasa juu ya masuala ya ufisadi katika taifa hili la Afrika ya Mashariki.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mapambano ya DP dhidi ya ufisadi hayawezi kukoma mpaka siku, kwa sisi tunaoamini, mpaka siku ya mwisho.
Hakuna ajenda kubwa ambazo kwa hivi sasa kama chama mnaonekana kuzisimamia katika taifa la Tanzania, na hilo linatia hofu wananchi ambao wamekuwa wakiwafuatilia toka enzi za hayati Christopher Mtikila, lakini kwa hivi sasa chama ni kama hakipo.
Kwanza tuombe radhi. Ukisema ni kama chama hakipo ni maneno yenye ukakasi. Yaani umesikia DP imefutwa. Chama kipo na kipo kikiwa na nguvu kubwa, kikiwa na nguvu kubwa. Kama nilivyosema, sisi tunakuwa na moto wa pumba, ila majibu baada ya matokeo ya uchaguzi ndio huwa yanaitambulisha DP.
Matukio gani ambayo yanapinga wahujumu uchumi pengine ambayo kwa hivi sasa ninyi kama chama mmejipambanua nayo na mmejitokeza na kuyakemea katika taifa hili?
Kwanza tumekemea waziwazi siku ile ya kanuni za uchaguzi. Wazi, kanuni zinaweza kuandikwa bora, lakini bado misingi ya rushwa haijakemewa, hauwezi kuwa uchaguzi. Kanuni zinaweza kuwa bora, lakini kama bado kichwani watumishi huko kwenye vijiji, watendaji huko kwenye vijiji, watendaji wa kata huko kwenye vijiji wanaamini kwamba chama chochote nje ya chama kile wanachokihitaji kikishinda, wao watafukuzwa kazi, hauwezi kuwa uchaguzi wa haki na huru. Na kama utafuatilia media siku ile ya kukabidhiwa kanuni huko kwa Mheshimiwa Mchengerwa Dodoma, mimi nilikuwepo na hayo yalizungumzwa. Yaani kanuni sio hoja, lakini viashiria vya rushwa, sheria ya rushwa bado iko vile vile. Hatujawahi kuona sasa kwamba mgombea atakayethibitika ametoa rushwa azuiliwe kugombea miaka 10. Hatujawahi kuona. Kwa hiyo unaweza kukimbilia 2024. TDP tunasema kwamba kanuni zinaweza kuwa bora, lakini kama bado wana madhara yale yale, kwamba chama fulani kisipopita, wasipopitishwa madirishani kama walivyopitishwa madirishani 2019, kwamba watafukuzwa kazi. Huo uchaguzi tunautilia mashaka, tunautilia mashaka mpaka dakika hii. Kama unavyoona, kanuni tumepokea, tarehe tumepokea, lakini sheria ya uchaguzi haijatoka.
Nataka kusikia na Watanzania wasikie wasiwasi wa chama cha DP kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa upo katika mambo gani?
Sisi hatuna wasiwasi, lakini wasiwasi wetu ni huko katika mambo makuu mawili. Wapo watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, wao ni mamungu mtu. Wasiwasi ni pale mgombea wa chama fulani anaposhinda ananyang'anywa wazi wazi, ananyang'anywa wazi wazi. Huo ni wasiwasi wa kwanza.